Maisha ya mastaa kote duniani huwa yamejaa matukio na vioja mbalimbali. Katika nchi ya Tanzania, mastaa wa kike wameendelea kufanya surgery, yani upasuaji kwa ajili ya kutengeneza shepu zao, kubadilisha muonekano wa sura na mambo mengine. Warembo wengi wanafanya hivyo ili kuongeza mvuto zaidi na kuhitaji watu waweze kuwapenda, si ndio? Kutokana na muonekano wao wa kupendeza zaidi kwenye mboni za macho ya wale ambao wanaona kwa uang'avu wa hali ya juu, kwa maana ya high definition, kwa maana ya HD. Wengi wanaweza wakawa hawaelewi nini maana ya surgery. Sasa kwanza kabisa, surgery ni operation kwa neno lililozoeleka na wengi, yani operation ambayo in terms of upasuaji. Hivyo watu huwa wanafanya operation ya magonjwa, na sasa watu wanafanya ya kutengeneza miili yao ili waweze kupendeza wao binafsi ama kuwaridhisha wale ambao wanawatizama katika macho yao. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu huwa wanafanya hiyo operation kwa maana ya surgery kwa ajili ya kutengeneza shape pamoja na makalio. Wengine wanafanya watengeneze sura iwe ni aina fulani kama alivyofanyaga Michael Jackson enzi zile, lakini kuna watu wanatengeneza dimples mashavuni. Kuna wengine wanapunguza unene wa mwili na hata kupunguza na kuongeza maziwa kwa wanawake. Sasa miongoni mwa watu ambao tuliwahi kushuhudia wakitengeneza surgery kwa ajili ya kuweza kupata dimples ni Muna Love ambaye alionekana akiwa hospitalini kule nchini Uturuki baada ya kuweza kufanikiwa kufanya surgery yake kwa ajili ya kuweza kutengeneza dimples pamoja na surgery kwa ajili ya kuweza kutengeneza body yake, yani muonekano wake. Leo ninakuletea orodha ya wasanii wa Bongo waliofanya surgery kwa maana ya operation ama upasuaji ili kuweza kuboresha mionekano yao. Tuanze na namba moja. Namba moja tunaye Wema Abraham Isaac Sepetu. Huyu ni msanii wa kike ambaye amewahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006 akiwashinda Irene Uwoya na Jokate Mwegelo na watu wengine wengi ambao kwa sasa nao ni mastaa wakubwa. Lakini baada ya kushinda mwaka huo, mrembo Wema Sepetu alijikuta akiongezeka uzito kwa maana ya mwili wote, hivyo akajikuta hapendezwi na mwili huo, ndipo akaamua kufanya upasuaji wa kukata utumbo wake ili apunguze mwili wake, ambapo amefanikiwa kwa 100% kama ambavyo anaonekana kupitia kwenye muonekano wake kupitia hapa kwenye YouTube channel. So huu ni miongoni mwa wadada ambao walifanikiwa kufanya surgery kwa maana ya operation ama upasuaji kwa ajili ya kuweza kupata mwili ambao yeye kwake alikuwa anaona ni kama unaweza kustahili katika mazingira ya wazi ambayo yanaonekana. Namba 2 ni Posh Queens. Nadhani watu wengi wanamfahamu mrembo huyo ambaye ana umbo matata, umbo wanasema namba 8. Huyu pia inadaiwa amewahi kufanya surgery ya kubadili muonekano wake na kuongeza hips zake na kuwa na mvuto zaidi kama ambavyo watu wengi kwa sasa wanavutiwa na umbo lake matata. Ni miongoni mwa dada ambao wanafuatiliwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, pengine kutokana na hilo umbo lake ambalo linaonekana kuweza kuwavutia wanaume na hata pengine ambao sio wanaume, kutokana tu na namna ambavyo mwili wake uliweza kufanikiwa katika namna ya kuweza kufanikiwa kuweza kufanya surgery. Na sasa hivi inaonekana kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa sana. By the way, tunafahamu alifanikiwa kupata mchumba wa Kinigeria na wakafikia hadi hatua ya kuweza kuzaa mtoto mmoja and final sasa hivi akiendelea kufurahia maisha yake na umbo lake, lakini ni mama pia wa mtoto mmoja wa kike ambaye alizaa na mshikaji mmoja kutoka kipande cha Nigeria ambaye ni mfanyabiashara. Namba 3 katika orodha ya watu ambao waliwahi kufanya surgery ni Muna Love. Inawezekana pia kwenye kizazi cha sasa hivi huyu hahitaji sana kumwelezea, lakini tutaeleza kwa faida ya leo na kesho. Huyu ni mwigizaji wa filamu ambaye kwa mwaka huu 2021 amefanya surgery mbalimbali za kubadilisha muonekano wake. Kwanza kabisa ameweka dimples mashavuni kwake mwanzoni ambazo hakuwa nazo, lakini pili ameongeza hips na makalio mwanzo hakuwa navyo kwa ukubwa kiasi cha alivyo kwa sasa. Ndio maana tunasema amefanikiwa kuweza kufanya surgery kwa maana ya upasuaji, na sasa hivi anaendelea kuishi maisha yake ambayo yeye anaonekana kuweza kuyahitajia.
Watu walienda mbali zaidi na kumzushia taarifa kana kwamba yuko chumba cha uangalizi kwa maana ya ICU, akionekana kuweza kuhitaji huduma zaidi ya usaidizi katika muktadha wa upasuaji wake ambao alikuwa ameufanya. Lakini uzuri wa bahati, Mwenyezi Mungu alimsaidia akatoka salama, na baada ya kutoka alionekana kuwazingua kweli kweli wale watu ambao walionekana kuweza kumkandia, yani kwamba walimzushia taarifa ambazo zilikuwa hazina ukweli, kwa maana ya hazibebi mazingira halisi katika kile ambacho kilikuwa kinajaribu kuzungumziwa kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Na aliwatolea shombo kwelikweli Muna Love, lakini hivi sasa ni miongoni mwa watu ambao wanafurahia na kunufaika pia na mazingira ambayo yalikuwa yanajaribu kuweza kuzungumziwa katika namna moja ama nyingine. Kuja kwako wewe ambaye unaendelea kututizama kupitia kwenye YouTube channel na kuendelea kufuatilia kwa sasa hapa hapa kwenye YouTube. Yes, huyo ni Muna Love in fact, lakini bana mtu mwingine ni Nicole Joyberry. Nicole huyu ni video queen, video vixen ambaye ana muonekano wa umbo matata ambalo limekuwa likiwachanganya wanaume wengi zaidi. Aliwahi kutamba kwenye mitandao ya kijamii kwa kauli yake ya kwenda analima mchele, in terms of kwenda kulima mpunga. Yeye akawa anajihusisha na kilimo cha mchele. Yes, huwa nikikumbuka ni moja kati ya video ambayo ilimpa umaarufu mkubwa sana Nicole, pengine hata kuliko kazi yake ambayo alikuwa akiifanya kwa maana ya video queen ama video vixen kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa amefanya surgery katika muonekano wa umbo matata ambalo mwanzoni hakuwa nalo, na umbo hilo limewafanya kuwachanganya wanaume wengi zaidi. Huyu na yeye inadaiwa kwamba amewahi kufanya surgery ya kuongeza hips zake na makalio pia ili kutengeneza mvuto mkubwa kwa watu wa kike, na amefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Pia mrembo huyu aliwahi kuingia kwenye headlines za kuhusishwa kulivunja penzi la star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize pamoja na mkewe wakati huo Bi Sara, kwa sababu aliwahi kufanya wanasema ile video queen kwenye track ya Bedroom ya Harmonize. Issues ziliendaga viral sana kama unakumbuka, ikafikia hadi hatua akahusishwa kwamba inawezekana akawa ni miongoni mwa watu ambao walisababisha ama walichangia kuweza kulivunja penzi la star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize pamoja na Bi Sara katika muktadha ambao walikuwa wanaonekana. Namba 5 tuko na Amber Lulu. Wakati anaanza sanaa hakuwa katika muonekano ambao tunamuona kuwa nao katika hivi sasa, yani kwa maana ya shepu kubwa kama alivyokuwa nayo kwa sasa, na yeye inadaiwa kwamba alipaka dawa za kuongeza hips na makalio ili kutengeneza muonekano mzuri zaidi ambao kiukweli ni dhahiri kama amefanikiwa pia, kwa sababu ni miongoni mwa wanawake ambao wanaonekana kuweza kuwavutia wanaume wengi sana, na hata mwenyewe anajivutia pia, wanasema ile rasilimali makalio ama rasilimali muonekano ama rasilimali shape ambayo yeye mwenyewe ako nayo katika siku za hivi karibuni, na maisha yake kama yanaendelea kuendelea kuzungumzwa na kuonekana kwenye kiwango kikubwa zaidi. Namba 6 tuko na Irene Uwoya. Huyu ni mwigizaji na mjasiriamali kutokea Kibongobongo Tanzania. Inadaiwa kwamba hata star huyu wa Bongo Movie na yeye pia aliwahi kuongeza figa yake, yani mwili wake, ili kutengeneza mvuto zaidi kwa watu, jambo ambalo inadaiwa limefanikiwa kuongeza mvuto mkubwa kwake tofauti na alivyokuwa hapo awali, kwa sababu mwanzoni alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye amekusanyika tu. Kwa hiyo walikuwa wanasema, wengine wanasema yani mbele hapajulikani, nyuma hapajulikani, katika taarifa ambayo ilikuwa inajaribu kuzungumzwa na baadhi ya watu mbalimbali. So huu ni miongoni pia mwa dada za wanawake ambao waliwahi kufanya surgery na wakafanikiwa pia kuweza kuboresha muonekano wa miili yao, na sasa hivi ni kama imebaki sehemu ya historia katika mazingira ambayo unaweza ukayazungumzia kwa ambao unatizama kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Namba 7 ni Tanasha Donna Oketch. Huyu ni msanii kutokea pale nchini Kenya. Ingawaje amepata umaarufu zaidi hapa Bongoland kwa maana ya Tanzania. Nadhani hii ni kutokana na kuwa katika mahusiano na ya kimapenzi na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Hivyo na yeye inadaiwa kwamba alifanya surgery na kuongeza hips, kwa maana ya umbo lake limekuwa na muonekano zaidi kuanzia kiunoni kushuka chini. Na kama unakumbuka hivi juzi kati hapa bana kulizuka headlines kubwa sana za yeye kuhusishwa na masuala ya kutowalipa ile kampuni ambayo ilikuwa imehusika katika masuala ya kumsaidia kufanya surgery, na wakaenda mbali zaidi hadi wale watu wakataka kuvujisha baadhi ya chat na wakavujisha in fact zile chats ambazo zilikuwa zinaonekana kama kuweza kuzungumza katika muktadha wa tofauti zaidi kwamba Tanasha aliwatapeli wale watu. Hizo issues zilienda viral sana na zikafikia hadi hatua ya kwamba Tanasha akahitaji kupelekwa mahakamani ili kuweza kuwalipa kiasi cha fedha ambacho walikuwa wamekubaliana ama makubaliano yale ambayo wao walikuwa wamekubaliana katika mazingira ambayo walikuwa wanaonekana kabla ya kuingia kwenye makubaliano ya kufanya surgery ya kuweza kuboresha mwili wake. So Tanasha ni miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kuweza kufanya surgery na sasa hivi anaendelea kufurahia maisha yake katika muonekano ambao yeye unaonekana kumvutia zaidi. Mtu wa nane ni Hamisa MOBETTO. Huyu ni star wa Bongo Flava na filamu, lakini pia ni mjasiriamali, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wana trend sana katika siku za hivi karibuni kutokana na muonekano wake wa kiwango cha juu zaidi. Inadaiwa kwamba Hamisa MOBETTO pia ni miongoni mwa watu ambao walifanya surgery kwa maana ya upasuaji kuongeza makalio pamoja na hips, hivyo inamfanya aongeze mvuto wake na shape pia tofauti na awali alivyokuwa star huyo. So kitendo cha Hamisa kufanikiwa kuweza kuwa kwenye muonekano mzuri kilimvutia zaidi rapper na star wa muziki kutokea nchini Marekani wa kuitwa Rich Forever ama Rick Ross, na hivi juzi kati waliingia kwenye trending stories za kuweza unaweza kusema mambo ya mahusiano na nini, wakawa na hang pamoja pale kipande cha Dubai, na maisha yalikuwa mazuri sana kati ya Hamisa pamoja na Rich Forever katika muktadha ambao ulikuwa unajaribu kuweza kuzungumziwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa guys, inabidi ifahamike kuwa katika kufanya surgery kuna watu wanaweka plastics fulani hivi maalum, na wengine huwa wanapaka dawa za kuumua sehemu walioilenga. Hivyo katika kufanya surgery huwa kuna njia mbalimbali kulingana na mahitaji yako unayokuwa unayataka. Hakuna jambo ambalo huwa linakuwa na faida bila kuwa na hasara. Kwa maana hiyo, unapokuwa unafanya surgery na kubadilisha kile Mungu alikufanya au alikifanya kwako, basi fahamu kuwa kuna siku kitakuletea shida. Kwa mfano Michael Jackson, inadaiwa surgery ndio ilimletea matatizo makubwa zaidi hadi ikapelekea umauti wake zaidi. Wataalamu wa mambo wanadai kwamba pamoja na kuongeza ukubwa wa makalio, lakini pia dawa huleta matatizo ya kuvimba kwa ngozi ya makalio katika mpangilio usio sahihi. Dawa hizo pia zimetajwa kuwa husababisha kwa uwepo mkubwa wa ugonjwa wa saratani. Sasa inabidi uchague wewe tu, unazika ama unasafirisha. Unaweza kushiriki kwa kutoa maoni yako hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa habari mbalimbali za udaku kila siku zinazohusu mastaa mbalimbali kutokea katika kitaa ama kipande cha Bongo Line. Kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa, inabidi wewe kama ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu, inawezekana kuna star moja hapa hatujamgusia katika muktadha wa yeye kuweza kufanikiwa kubadilisha shape yake. Unaweza ukaandika hapo kwenye comment section hapo chini, na usisahau kuweza kubonyeza alama kengele na mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumziwa katika kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Mimi naitwa Mpapuki.